Asalamu alaikum ndugu wa Tanzania. Leo tunaletea habari kubwa zilizojiri Tanzania leo Agasti tarehe 16, magazeti ya Hard News, udaku na michezo. Hii ni Ngosha TV. Leo tunakuletea magazeti haya tukianza na gazeti la Ijumaa. Gazeti la Ijumaa tunaona hapa mbele, kurasa ya mbele nasema mchungaji andaa maombi ndoa ya Lulu. Harmonize Harmon azidi kuibua Wasafi. Harmon azidi kuibua Wasafi. Zengwe bata la Dimples Marekani. Ajivinjari viwanja vya mastaa wakubwa duniani, aibua maswali kibao. Sadiki yaibadili daa kama Mamtoni. Mkutano wa Sadiki huo. Tukifungua kurasa wa nyuma tunaona hapa nasema wafungua pazia la vita kibabe. Wafungua pazia la vita kibabe au ni Simba na Azam. Rashford apewa mzigo wa mabao mani. Ndani Skobate kuna michezo kibao. Tunaona Skobate hiyo. Tukija katika gazeti letu la Spoti, Mwana Spoti, tunaangalia Yanga full surprise. Yaani Yanga hao wanazidi kushusha tu vinara wao. Ishu ya Faridi Mzungu La Liga afichua. Balinya Sibomana buku tano tu. KMC hii kanyaga twende. Arsenal wajanja kinoma. Hao ni Arsenal. Mkude Boko wapindua meza. Huyu Yondani achana naye kabisa. Katika kurasa za nyuma za Mwanaspoti huku kwenye michezo tunaangalia hala, kumbe Zidane alimtaka Sadio Mane. Kwa kiklikwi Neymar akiacha Madrid akaribia kutua Barcelona. Hapo sasa ikieleweki, unaambiwa hapo Neymar akiacha Madrid akaribia kutua Barcelona. Gazeti la Bingwa kurasa za mbele zinasema kwa miaka 14 huyu wateseka sana. Hapo tunamuona mzee wa jicho moja yuko hapo. Mambo anayofanya mazoezini wanasimba watasumbua watu mitaani. Au sio? Au Sims meno yote nje ampa ahadi nono Mo Dewji. Yondani aduaza watu Moshi. First 11 yake afichuka mapolini ni sita tu. Zahel anyoosha mikono Township Rules kazi wanayo I say. Hapa tunaangalia za Bingwa nyuma huku jitu mwitu, ukisikia mega ajue ni furaha tu Man United. Jitu jitu hilo unaona na dribble mpira hapo. Abraham abaguliwa kisa penalty. Tukija katika gazeti la michezo kurasa za mbele, Neymar acheleweshwa na madogo Lilbaka. Konjwa la Simba Yanga kafu ili hapa. Zahel atafuta tiba Kilimanjaro akitumia mikanda ya video. Aussems apanga kumalizana na Azam FC kwa kisha. Tukija katika gazeti la Mtanzania kurasa za mbele nasema JPM Ramaphosa wazungumzia fursa za biashara. Kardinali Pengo ang'atuka rasmi, Askofu Ruwa'ichi amrithi. Mkapa afunguka rasmi Sadik. Vifo ajali ya moto Morogoro saa 89. Katika gazeti la Mtanzania kurasa za nyuma upande wa michezo, Huda azimka kwa Harmonize. Zahel nyota wake majaribuni. Simba yajipanga kuanza kuhesabu mataji. Twende katika gazeti la Habari Leo kurasa za mbele, Magufuli Ramaphosa wakubaliana mambo sita. Wakubaliana mambo sita. Tunaona hapa viongozi wakubwa kabisa wako hapa katika kurasa za mbele. Mkapa asisitiza amani, ajira, vijana Sadiki. Simba Azam pressure juu. Kurasa 24 utaipata hiyo habari. Kuja upande wa nyuma, upande wa michezo, Simba Azama pressure juu. Simba Azama pressure juu. Zahil aisukia mipango Rulers.
Zairu huyo naona anajipanga kujua hichi kikosi cha Rurals. Tukija katika gazeti la Mwananchi kurasa za mbele, Magufuli Ramaphosa waita wafanyabiashara, vifo ajali Morogoro vyafika watu 89. Mkapa aichambua SADC asema umaskini bado. Kauli amri za watendaji serikali zaibua mijadala. Twende kurasa za nyuma upande wa michezo, tunaona Azam Simba mechi ya kisasa, Simba Azam, kazi ipo, ngao ya jamii. Hivyo vikosi vimejipanga kabisa kuweza kupambana. Twende katika gazeti la Uhuru. Uhuru, Askofu Pengo ang'atuka rasmi hatua hosia mzito. Uhuru hapa tunaangalia JPM Ramaphosa watangaza neema. Hao wametangaza neema viongozi baada ya kukutana wakafanya makubaliano yao. Twende katika gazeti la Uhuru upande wa nyuma, bodi ya ligi kuu yapiga Magufuli viwanja vitatu, mishahara ya wachezaji kupitiwa. Simba Azam hapatoshi. Twende katika gazeti la Tanzania Daima, askari ya goma kusalimia KCCM. Mnyama Azam FC watauana. Lissu ashika pabaya serikali bungeni. Kardinali Pengo ang'atuka. RIC amtaka pindua maamuzi mabovu ya SADC. Twende upande wa michezo kurasa za nyuma, hapa tunakuta watauana. Watauana wa Yanga Yanga kutesti mitambo leo. Yanga wamejipanga kabisa. Gazeti la Majira upande wa nyuma tunaangalia hapa, Papa abariki Pengo kung'atuka uongozini. Mkapa changamoto za SADC za muda mrefu. Mpina awapa siku 14 wanunuzi wa pamba. Lissu Spika Ndugai wakwamisha kesi ya vigogo Chadema. Mtifuano wa kisheria Lissu Ndugai waanza. Katika gazeti la Majira hapa tunaona Azam watamba kunyamazisha Simba kesho. Pacha za nyuma hizo. Malinzi endelea kujitetea mahakamani. Tukija gazeti letu la Rajiji. Rajiji, sauti mpya kwa Watanzania mpya. JPM aleta neema ya viwanda ajira katika kurasa zake za mbele. Mkapa aelezea vikwazo vya matamanio SADC. Aha. Katika kurasa za nyuma gazeti la Rajiji michezo, hapa sauti mpya tunaweza kuona Simba Azam bifu jipya, viwanja vitatu vyafungiwa bara. Viwanja vitatu vyafungiwa bara. Twende kwenye gazeti letu la The Echo. The Echo inasema Ramaphosa, we are happy to recognize Kiswahili in SADC. They are happy to recognize Kiswahili in SADC. Mrote consults youth on EAC intelligence process. FFDB supports renewable energy generation in Africa. Why Mike Tyson is talking about cannabis. Talking about cannabis. Yeah. Okay, sasa nadhani hilo ndilo gazeti letu la The Echo. Gazeti la The Echo na ndio magazeti yetu ya siku ya leo nzuri kabisa ya siku ya Ijumaa Agasti tarehe 16. Tumeweza kuletea magazeti ya Hard News, udaku na michezo. Nadhani tutaangalia kipindi kijacho tena tuweze kuangalia magazeti itakayojiri kwa siku ya kesho, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitujalia. Karibu sana katika channel uipendayo ya Ngosha TV.